لقدرته من يعبده ولعظمته يخشى ويركع ويسجد ولطيب مناجاته يسحل العابد ولا يرقد. سبحانه كرمه السياح ولا يحتاج إلى أن يقال جد جده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف العمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad بن عبد الله ومن والاه، أما بعد. أوصيكم ونفسي وإياي بتقوى الله عز وجل. إخوة الإسلام, nakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuihusia nafsi yangu huko kumfanyia toa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo ndani ya mwezi wa Rabiul Akhir kwa Ijumaa la leo, kwa sababu kuna kitu kitafanyika baadaye, tutabaruku na salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Tutaje sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya sifa alizokuwa nazo Rasulillah, ili na sisi tuige sifa hizo, ili na sisi tuige mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sallu alayya, fanyeni kunitakia rehema mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna salata alayya zakatul lakum, hakika kunitakia rehema mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam mnatwaharishwa dhambi zenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Was'alullaha lilwasila, na muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam njia ya kufika salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukitaka tufike salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukitaka tuwe wacha Mungu waliokuwa wazuri katika hii dunia, tukitaka tufate tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuombe njia iliyokuwa ya sahihi ili Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia hiyo tuweze kufika salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, wakamuuliza Mtume maswahaba, wamal wasilati ya Rasulullah, hiyo njia yenyewe iliyokuwa nzuri ili tufike salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ipi Mtume sallallahu alaihi wasallama? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ala darajatin fil janna la yanaluha illa rajulun wahidun wa ana arju an yakuna ana huwa. Ni mtu ambaye anajipwekesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aipate hiyo njia iliyokuwa nzuri. Ni yule mtu ambaye anajitahidi kujipwekesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu mmoja tu. Na mimi ninatamani niwe katika huyo mtu mmoja, awe mimi niwe nijipwekesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili nifike salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumepata faida kwamba watu wakimwegemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakimsifu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakimtakia rehema sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakimswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo itakuwa ni njia sahihi na ndo itakuwa ni rehema kubwa itateremka, na Mwenyezi Mungu atatia nguvu, atawaonyesha waja hao Wanayemtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu ataonyesha njia iliyokuwa ya sahihi kwa kumfuata kule Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wafike salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema zakatul lakum, yaani taharatul lakum, bimaana kutoharishwa dhambi zenu nyinyi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa maghfiratu lidhunubikum, na kusamehewa madhambi yenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumepata faida ya kwamba yoyote yule mwenye kukaa kwa ajili ya kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kuwakusanya watu wakaja wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mawanja mamoja, kwa ajili ya kujipwekesha ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huyo au mja huyo au Muislamu wa namna hiyo atakapofanya hivyo kwa ajili ya kutafuta ukaribu kwa Allah na afike salama kwa Mwenyezi Mungu, akamtakia rehema sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeshafahamu hapa na tumepata faida kwamba tutasamehewa madhambi yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yoyote mwenye kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam atasamehewa madhambi yake kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kupitia salatu ala nabi, kwa kupitia kumtakia rehema Mtume. Leo haya watu wanakuwa wanazozana ndani ya mitandao, watu wanazozana ndani ya misikitini, watu wanazozana ndani ya popote pale. Haifai bana, haifai bana, hili liko hivi. Kumbe tumepata faida sisi tukikaa au tukaitana, bwana nataka tumsalie Mtume, tumsifu Mtume, tutaje sifa zake. Mtume alikuwa hivi, Mtume alikuwa ni mwema, Mtume alikuwa ni mpole, Mtume alikuwa ni kadha, Mtume alikuwa akiishi vizuri na watu. Tufanye hivyo, kumbe twasamehewa dhambi zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaja tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falau lam yakun lisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, lau si swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu tungezipata wapi? Mazuri tungeyapata wapi? Siwa annahu yurja bidhalika shafa'atuhu lakana alwajibu ala alaqili. Watu wakitambua umuhimu wa kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakitambua umuhimu wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakitambua umuhimu wa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, basi hilo lina nguvu zaidi, lingelikuwa ni wajibu kwa kila mwenye akili kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote yule mwenye akili na akatambua kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni haqqan, na akaelewa hivyo kwa sababu ana akili, basi ni wajibu kumtakia rehema yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyo mtume ndo huwa anatarajiwa ndo kuwa kiombezi wetu siku ya Kiyama. Hasa kama mtume atakuwa ni kiombezi siku ya Kiyama kutuombea sisi madhambi ambayo tumekosea kwa Mwenyezi Mungu, madhambi ambayo tumeyafanya katika huu ulimwengu, katika hii dunia. Haya, kwa nini wewe usimsifu mtume? Kwa nini wewe usimtakie rehema mtume? Kwa nini wewe usitake kusamehewa madhambi kupitia mtume? Kwa nini wewe usitake kutoharishwa moyo wako kupitia mtume sallallahu alaihi wasallam? Na watu wakifanya hivi watafaidika faida nyingi, wataneemeka neema nyingi hapa duniani na kesho akhera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alla ya'fula anhu, kwamba asiafilike kufanya hivyo kumtakia rehema mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifa wa fiha ma'firatu dhunubi wa fiha salatu min Allah ta'ala. Vipi mwanadamu wa namna hii asifanye hivyo na hali ya kuwa akifanya hivyo anasamehewa madhambi yake na Allah kumtakia rehema mtume? Na vipi mwanadamu asifanye hivyo wakati akimsalia mtume kuna rehema inaishuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wa idha aradta an ta'rifa anna salata ala nabii, ukitaka kujua kwamba swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kufahamu uzito wa kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallama, afdal min sa'iri ibadat, ni bora zaidi kuliko ibada zingine za sunna unazozijua wewe, ni bora zaidi kuliko ibada zingine za sunna unazozijua wewe. Ni bora zaidi mtu akakaa akamtakia rehma, akamsifu mtume, akamtaja mtume, akaleta mazuri ya mtume aliyoyafanya, atapata kheri na atapata yaliyokuwa mazuri. Na yoyote yule mwenye kumtakia rehema mtume sallallahu alaihi wasallam katika shida zake, katika majanga yake, katika mihangaiko yake, kazini kwake, ofisini Kwake, msikitini kwake, nyumbani kwake, barabarani akiwa anatembea, akiwa angani, akiwa kwenye gari, akiwa katika kipando cha aina yoyote, basi Mwenyezi Mungu atamnusuru, Mwenyezi Mungu atamwepushia na mabalaa, Mwenyezi Mungu atamfanyia kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu atamnusuru kutokana ile ambalo alikuwa limepangwa limpate lililokuwa baya, kumtakia rehema tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ana shida zake, alete rehema, alete rehema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amkidhie shida zake kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ni wasila. Mtume kwetu sisi ndio njia yetu sisi ili tufike salama, tushikamane na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukikitaka kujua hilo, akasema shekhe, fanzur, tizama kwa ibra, watafakkar, nafikiria sana, fi qauli llahi taala, katika neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia rehma na malaika wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini sisi tusikusanyike? Kwa nini sisi tusiitane? Kwa nini sisi tusijumuike pamoja kwa mahaba iliyokuwa mazuri? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake alikuwa akipendana na maswahaba. Mtume alikuwa akiwapenda watu, Mtume alikuwa akiwaita watu, Mtume alikuwa akikaa vizuri na watu, Mtume tabia yake ilikuwa nzuri. Miongoni mwa kuwapenda watu na tabia zilizokuwa nzuri, tuwaite watu au tujumuike kwa pamoja, tumtakie rehema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutapata haya mazuri na tutapata shida zetu zile ambazo tunazililia kila siku, tunazililia kila muda, tunalia kila mwaka. Mtume tutatulie kupitia wewe Mtume, Mwenyezi Mungu tutatulie hili. Kupitia wewe Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu tuletee hili. Kupitia Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu tusahilishie majambo yetu. Kupitia wewe Muhammad, Mwenyezi Mungu leta nuru katika mitaa yetu na mikoa yetu na taifa kwa ujumla, dunia nzima. Watu tukifanya hivi na tukalizingatia hili kwa mioyo iliyokuwa mikunjufu na tukapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tutafaulu na tutafanikiwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuombe Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zetu. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا ربكم مغفرة من بينهم وبينهم السماء. الحمد لله، الحمد لله الذي قرب لحضرته من استفاء من عباده وقدم لخدمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رعام لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا Muhammad رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم عليه وأربعة الخلفاء الراشدين خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، ولا زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا Wa anta rabbuna haqa wa nahnu abiduka riqa birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij ala almuslimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum.